Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejiment ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Dr. Mary Mwanjelwa amempa onyo afisa utumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha mkoani Pwani Lucy Mwelo kwa madai ya kukiuka maadili ya utumishi wa umma. Ametoa onyo hilo mjini Kibaha wakati akizungumza na watumishi wa umma wa halmashauri za wilaya mbili za Kibaha mjini na vijijini na wale wa ofisi ya rasi pamoja na wafanyakazi wa shirika la elimu Kibaha kwenye ziara yake anayoendelea nayo mkoani humo.
Maadili ya kuwa na lugha za staha. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kutumia lugha chafu. Unatoa lugha chafu kwa mama mstaafu ambaye ni haki yake kuja kudai fidia zake, badala ya kumuelimisha wewe unamtukana afisa utumishi. Tafadhali ipende kazi yako, chezea mshahara wako, usichezee kazi. Hata hapo kuwa HOD, mkuu wa idara, unasema asante Mungu. Sasa wewe unalewa sifa za kuwa na hicho cheo, na wakati wewe ndio afisa utumishi unayetakiwa kusimamia nidhamu zote za kazi, maslahi yote ya watumishi, alafu unakuwa huna maadili, unatoa siri za ofisi. Mbaya zaidi, unakuwa mchonganishi kwa watumishi. Wewe, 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 wewe. Mimi ninakwambia haya nimeongea kwa uchache, na yote hayapaswi kufanywa na afisa utumishi, yote, na ni kosa kubwa sana, na nimekusimamisha mbele za wote, iwe ni ushahidi mbele ya rasi, mbele ya mkurugenzi, ili wote wajue kwamba you are a problem. Ninakupa onyo, siwezi kukusimamisha, lakini nimesema mbele ya kadamnasi ili vyombo vyote sasa vianze kuliangalia swala lako kwa ukaribu. Maanake ningesema simama kazi rasmi, unda timu ya uchunguzi kwa ajili ya huyu mama. Lakini ninajua una watoto, ninajua una familia inakuangalia. Heri yule anayegonga kengele kukupa alarm kwamba jirekebishe. Baada ya hapo, kama hujajirekebisha mbele ya watumishi hawa na viongozi hawa, usimlaumu mtu. Unayajua lipo, lirekebishe. Kaa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Sylvester Koka amesema kuwa changamoto iliyoko ndani ya halmashauri ya Kibaha mjini ni uwepo wa watumishi wengi kukaimu ukuu wa idara kwa muda mrefu, jambo ambalo limekuwa likiwaondolea morali wa kazi.
Zetu za mitaa. Ukifika kule, lalamiko la kwanza watakwambia hatuna mtendaji wa mtaa, kwa hiyo mambo yetu yanakwama. Na ukimkuta kuna mtendaji wa mtaa hapa katika jimbo langu, zaidi ya 50% wanakaimu. Na ukimkuta na kaimu atakuwa ni afisa kilimo, atakuwa ni bwana afya. Kwa hiyo unaweza ukaona ule umuhimu wa kumhudumia mwananchi na tunavyotegemea tija ile haipatikani. Lakini ukitembea katika sehemu mbalimbali kama shule zetu, vituo vya afya, utakwenda kwenye shule utakuta idadi ya walimu wanaotakiwa pale na waliopo, idadi iliyopo labda ni 60%, 40% hawapo. Lakini kati ya wale vile vile kuna baadhi ya idadi ambao wanategemea kustaafu kabisa. Likewise, ukienda katika idara ya afya, katika hospitali zetu, zahanati zetu, vituo vyetu vya afya, tunalo tatizo kubwa sana hasa wahudumu. Kuna walio utakuta ni wachache, hawatoshi, kwa hiyo kidogo huduma zinalegalega, mbali na jitihada kubwa ambazo kweli kweli wanazifanya.
Kwa upande wao, baadhi ya watumishi wamezungumzia changamoto mbalimbali zinazowakabili huku akimwomba naibu waziri huyo kuangalia uwezekano wa kuwasaidia.
Ninauliza swala la categorization kwa watumishi ambao wanaenda shule alafu wanaporudi anabaki na cheo kile kile, habadilishwi, alafu na upandishaji wa vyeo kwa watumishi.
Hatukutani na kitu cha namna hiyo. Sasa tunashindwa kupata majibu. Sisi ni Wapi na wale wenzetu ni wa wapi, wa taifa lipi? Kwa hiyo tunashindwa kupata majibu, hata tunapouliza uliza hatupati majibu sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu upo na ndio muhusika, tunadhani tunaweza kupata majibu sahihi leo. Asante sana.
Kwa upande wake, Mbwana Kilewa ambaye aliyewahi kuwa mfanyakazi wa shirika la elimu Kibaha na baadaye kuondolewa kwa madai kuwa ana elimu ya darasa la 7, amemwomba naibu waziri kumsaidia ili arejeshwe kazini kama wenzake wote walivyorejeshwa na sasa wanaendelea na shughuli zao.
Mimi nilianza mkataba tangu mwaka 2000. Ulivyokuja ule waraka wa serikali wa kuwaondoa watu wa darasa la saba, sisi wote tuliondolewa. Baadaye ukaja waraka wa kuwarudisha watu waliokuwa wamefanya mikataba tangu nyuma, lakini wenzangu waliokuwa niliokuwa nao tangu nyuma wamerudishwa, lakini mimi sijarudishwa peke yangu kwa sababu ambazo hazina msingi na hazipo katika waraka wa serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nimekuja na nyaraka zangu zote kuonyesha kwamba mimi naonewa na ninachokisema ni haki yangu ya msingi kwamba naomba nirudishwe kwenye utumishi wa umma kwa sababu nilikuwepo kwenye mikataba tangu mwaka 2000.